ZumaridiNews TV. ZumaridiNews TV.
Tukuze Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi tulipoweza kuingia katika maombi ya saa 8, maombi ya kufunua watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba pamoja na wenzie. Nilipokuwa katika maombi hayo nilikuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi chochote. Lakini katika kujitakasa niliweza nikujitakasa vizuri kabisa, afu baada ya hapo nikatakasa anga. Nilipoendelea na maombi niliona waandishi wa habari. Nilipoona waandishi wa habari wakawa Mfalme Zumaridi akawa anaongea, lakini alikuwa anaongea anawaambia Watanzania, anawaambia Watanzania. Mfalme Zumaridi akasema kwamba napenda kuambia enyi Watanzania kwamba tayari tukio hili ambalo nakwenda kulitenda mimi Mungu linawahusu Watanzania, linawahusu Watanzania. Kwa maana hiyo sasa mimi nataka niwaambie kwamba muwe na amani, maana mimi sina visasi, sina visasi kama jinsi mlivyo wanadamu, kwamba mwanadamu anapokufanyia ubaya kwamba na wewe uende umfanyie ubaya. Ila mimi nawatangazia Watanzania kwamba huu ni wakati ambapo sasa Tanzania yenu ambayo ilizalaulika, ambayo ni nchi maskini zaidi ya nchi zote. Akasema sasa tazama Mungu sasa kitu ambacho anakwenda kukifanya katika hii nchi ya Tanzania. Ijapokuwa sasa mimi mliniona ya kwamba ni tapeli, mliniona kwamba mimi ni mjinga, mkaniita majina yote, mkanivalisha mavazi yote, mkaniita majina yote, mara fisadi, mara mhujumu uchumi, mara kahaba, mara nini. Yani Mfalme Zumaridi akawa anasema yale majina yote ambayo walikuwa wakimuita. Akasema sasa pamoja na hayo yote nafasi ipo wazi. Kitu ninachotaka kuambia kwamba ili mfahamu kwamba mimi Mungu sina kisasi na binadamu, sina kisasi na binadamu, na watangazia kwamba hii ni nafasi yenu, ni nafasi yenu. Tubuni, tubuni, mlilieni Mungu kwa yale yote matusi mlioyafanya kwa kunizihaki mimi Mungu, wakati mimi ndio mtetezi na mkombozi wa hii nchi. Hii nchi ambayo imekuwa ikiishi katika utumwa muda mrefu, japokuwa nyinyi mmekuwa mmeona mnaishi katika kwamba ni katika uhuru, lakini ni katika utumwa, maana tayari mpaka miliki za Tanzania hii zilikuwa zinamilikiwa na watu wengine. Lakini sasa tazama jinsi ambavyo Mungu amekuja sasa kinyume na fahamu zenu, mpaka leo hii anakwenda kuonekana uungu wake katika hii nchi ya Tanzania. Kwa maana hiyo nyinyi mlio viongozi wakubwa wenye majina makubwa wenye sifa katika hii nchi ya Tanzania, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wote wa nchi, ina maana ngazi zote, wote mliovaa kofia tofauti tofauti, nisikilizeni mimi Mungu. Mungu anawahitaji, Mungu anawaita. Tubuni, tubuni, tubieni makosa yenu, mwambieni Mungu wenu aweze kuwasamehe, maana endapo mtakutwa katika hii hali msije kunilaumu, msije kunilaumu. Mimi natoa taarifa, natoa taarifa, natoa taarifa hii kwenu nyinyi wote. Mimi siangalii kwamba mlinifanyia ubaya, siangalii kwamba mlinitesa, maana siangalii kwamba mlinitukana mpaka mkanifanyia uharibifu wa hali ya juu, mkasema mpaka ikafikia hatua mkawa mnaniwinda kuniua. Lakini hayo yote mimi Mungu siyatazami, siyatazami. Nimeijia wanadamu, nimeijia wanadamu wote wenye makosa. Maana hapa duniani hakuna msafi, hakuna ambaye ni mtakatifu. Nimeijia watu wenye makosa, nimeijia watu wenye makosa. Lakini nitawarejea wale ambao wataweza nikukubali kushuka chini yangu na kuomba msamaha, kuomba toba ili Mungu aweze kuwasamehe. Akasema nawaambieni jamani, msije mkakutwa katika hiyo hali alafu mkanilaumu kwamba nimekuwaje sasa hakuweza kutuambia ukweli. Sasa mimi Mungu nimekuja kuambia ukweli, nimekuja kuambia ukweli. Ukweli ndio huo, ukweli ndio huu, ukweli ndio huu. Ina maana haya matendo yanakwenda kuonekana katika nchi ya Tanzania, wala si sehemu yoyote, si sehemu ya mbali, ni sehemu ya hapa hapa tu Tanzania. Kwa hiyo sasa nawaambia ili muweze kuelewa, ili muweze kuelewa. Nawatangazia ujio wa Kanumba. Nawatangazia ujio wa Kanumba. Ina maana sasa msije kusema mbona hajatuambia, mbona hajatuambia. Sasa kama mlikuwa mnajua kwamba pengine zilikuwa ni propaganda, maana nilikuwa ninawaambia pengine mnaona kwamba najifurahisha au mkajua kwamba ni hadithi au mithali za wahenga wa zamani, lakini sasa nimekuja kwa uhalisia na kwa msisitizo mkubwa, msisitizo mkubwa sana. Ninatangazia ujio wa watu hawa pamoja na wengine wengi ambao mtaweza kuwaona. Lakini sasa Hii tukio linawahusu Watanzania, linawahusu Watanzania. Maana hawa wengine kabla ya wale wengine wa nje kufika mahali hapa, ina maana nyinyi mtakuwa wa kwanza, nyinyi mtakuwa wa kwanza kulisikia jambo hili. Kwa hiyo mimi sitaki niwakutanize, ni kwamba nimewapa taarifa, nimewapa taarifa. Sikieni taarifa hii na ipokeeni na muombe toba na rehema ili Mungu aweze ni kuwasaidia, ambaye ni Mfalme Zumaridi sasa ndani yangu. Mfalme Zumaridi akawa anasema kwamba ili Mungu wenu sasa aliyewaumba, aliyeumba mbingu na nchi sasa aweze kuwarehemu, maana mmemtukana mtumishi wake, mmemtukana mtumishi wake, mmemdhihaki mtumishi wake, hamkutaka kumuelewa mtumishi wake. Kwa hiyo msije mkapigwa na Mungu, msije mkapigwa na Mungu. Tubuni, tubieni, tubuni dhambi ili Mungu aliyeziumba mbingu na nchi sasa aweze kuwasamehe, ambaye ndiye ninayemtumikia mimi Zumaridi aliyemo ndani mwangu sasa ndio huyo huyo Mungu. Nasema umuombe, ombeni toba, ombeni toba. Ni wakati wenu, ni wakati wenu wa kuomba toba. Mimi sikutaka niwashtukize, ninawatumia hizi salamu. Hizi ni salamu za awali, ni salamu za awali, na baada ya salamu hii nyuma yake sasa kuna kwenda kuona kitu kinakuja kutokea baada ya hii salamu. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi baada ya kuambia watu hao wa Tanzania sasa, akiwa waandishi wa habari wakawa wanamchukua, Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Lazima sasa nitangulize ujumbe kwa Watanzania, alafu sasa kisha sasa hawa mataifa mengine sasa ndipo watakapoweza ni kuzipata hizi habari, na maana wataweza kuzipata hizi habari, na maana watazipokea, maana mataifa ya nje si kama mataifa kama hili taifa la Tanzania. Mataifa wa nje watapokea kwa uzuri kabisa, kwa wema, maana Mungu ana hasira na Watanzania ambao hawakutaka kunielewa. Mbona Watanzania mataifa mengine walikuwa wananielewa mpaka wanataka niende kwenye mataifa yao, wananitaka niende kwenye mataifa yao, lakini kwa sababu mimi Mungu niliitwa katika hii taifa la Tanzania, Mungu hakunielekeza niende kwenye taifa jingine lolote. Nikakaa mahali hapa. Lakini sasa nyinyi ambao niliweza kukaa mlinizi yake, ila mataifa ya nje wananikubali, wananipenda. Ina maana ni kiasi kwamba hata watakapoweza kuzipata habari hizi wao, ina maana watapokea na watatamani kabisa nitoke katika hili taifa niende kwenye mataifa yao. Mfalme Zumaridi akasema hivyo, akasema huko kwingine sina mashaka, sina mashaka, sina mashaka. Na maana huko hakuna matusi ambayo yamekuwa yakitoka huko kwa wingi, na maana matusi yalikuwa yanatoka katika hii nchi. Kwa maana hiyo hii nchi, kuweni makini, kuweni makini, kuweni makini. Mimi nimewatangulizia kwamba tubuni, enyi wachungaji tubuni, enyi viongozi tubuni, viongozi wa dini tubuni, tubuni. Huu ni wakati wa Mungu, msije mkalia kilio cha kusaga meno, msije mkalia kilio cha kusaga meno, msije mkajikuta mnakufa kabla ya wakati wenu, msije mkafa kabla ya wakati wenu. Tubuni, yule atakayeweza ni kutubu, atakayeweza ni kushuka, ndipo atakapoweza sasa kukutana na mimi Mungu. Pengine unaweza ukapata hata sehemu, hata nafasi ya kuweza kusogea, hata ukasujudu mbele yangu. Nikakuna akasema usijionee aibu tena kwa wakati huu, msijionee aibu, jisalimisheni tu, jisalimisheni tu, msijionee aibu, msijionee aibu. Maana mtakapojionea aibu wakati huu, sasa wakati ujao sasa ina maana aibu itakuwa zaidi juu yenu. Bora shuka sasa hivi, tubu sasa hivi, muombeni Mungu ili aweze kuwasaidia, aweze kuwarehemu. Basi baada ya hapo niliweza kuona hilo tukio kwa muda mrefu. Ni mengi ambayo Mfalme Zumaridi ameweza kuongea kwenye media kwa habari ya kuwapa habari sasa wa Tanzania. Baada ya hapo niliendelea na maombi. Nilipoendelea na maombi, Mfalme Zumaridi alisema kwamba wakati huu sasa mimi Mungu nikiangalia hata mshale hauzunguki. Hata mshale hauzunguki, ina maana unachezea hapa hapo hapo. Nikaona saa. Nilipoona saa nikaona imegota, yani mshale mkubwa mdogo na mrefu vyote viko sehemu moja, kanachezea tu hapo. Kanachezea tu hapo. Akasema jinsi unavyoona ndivyo ilivyo, jinsi unavyoona ndivyo ilivyo. Mimi Mungu sina sekunde, mimi Mungu sina dakika. Ina maana tayari niko mlangoni, tayari niko mlangoni. Ndio maana nimeamua sasa kutuma ujumbe huu kwa Watanzania ili wasije wakakutanizwa wakasema kwamba sijawaambia mimi Mtanzania mwenzao. Basi baada ya hapo niliomba mpaka mwisho, sikuweza kuona kitu kingine. Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa yale aliyoweza kunionyesha. Tubarikiwe tu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.